In Kenya, over 40 indigenous languages flow through the heartbeat of our homes, our names, and our history. But for many of today's youth, their mother tongue has become a whisper, faint and almost forgotten.
Mother languages are extremely important. Mother tongue, as you have rightly put it, they give us our identity. Because you can see identity at different levels. One level is, of course, that of you, that of you as a Kenyan. But a Kenyan probably has been born, not probably, a Kenyan belongs to other levels of identity. So there are Kenyans who are Muslims, that's another level of identity. There are Kenyans who are Kikuyus, who are Borans, those are other forms of identity. Of course, there are Kenyans who, I am an academic, that's another identity.
From the rural villages to the city streets, a quiet language shift is taking place. Urbanization, mixed households, and modern schooling have made English and Kiswahili the dominant voices. But at what cost? In the Muslim community of Mjini Maragua, Swahili unifies people of different tribes under one religion. Here, speaking the same language means belonging. It means peace. But in homes where parents no longer pass down their mother tongue, children grow up knowing little of where their voice came from. Convenience is winning, but culture is paying the price.
Hata hawajui kuongea. Hata naweza kuambia kitu na Kikuyu waniulize, "Mama, umesema nini?" Hawajui sababu wamezoea tu hiyo Kiswahili.
Okay, mimi wangu watasikia, lakini nitawaambia kitu na Kikuyu watasikia, watafanya, but kuongea hawawezi.
In Mjini Maragua, this community has used Swahili to unify people from different ethnic groups. However, they do admit that Swahili is instrumental in bringing unification, but they still insist Mwacha mila ni mtumwa, a Kiswahili saying insisting that one should hold on to their ethnic cultural values.
Kiswahili ni lugha mzuri ya watu kuelewana wakiwa wengi, hata kama wewe ni kabila gani unajifunza Kiswahili ni rahisi kushika haraka Kiswahili, maanake tumezaliwa hapa Kenya na watu hutumia Kiswahili wengi wao. Kwa hivyo hata kama Mkamba, Mzungu, mkabila gani hutumia Kiswahili. Ile muhimu ili watu wote waweze kuelewa ni Kiswahili, maanake hiyo ni muhimu. Lakini sasa lugha nikiongea Kikuyu watu wengi hawawezi fahamu Kikuyu, lakini sasa nikiongea Kiswahili wengi watashika hiyo lugha ya Kiswahili na wataelewa ni vile mimi nilikuwa naongea. Ni muhimu manake inajulikana na watu wengi. Hakuna mtu haijui hiyo lugha ya Kiswahili, sio watu wachache, na watu wengi wanaelewa hiyo lugha.
69 ndio nilikuja hapa. Hapa ni kununua, tulinunua. Wazee waliposema watanunua hapa, wakanunua, tukanunua. Kila mtu akatoa kitu kidogo kidogo, tukanunua. Walikuwa hivi, wengine huku tawanyika, wengine huko, lakini ikawa sasa mradi watu ni dini moja, ni Waislamu, watafute pahali wajenge, wakae pahali pamoja, ndio tukanunua hapa. Sisi ni kama tuseme mimi ni Mkikuyu na nina Wakikuyu, si ndio hivyo? Waliko Muislamu. Sasa liliyoko lazima niongee lugha yangu, lakini ikiwa tunachanganyikana kabila kabila, tuongee Kiswahili. Ni muhimu kwa sababu kushikamanisha makabila. Si kabila hii au kabila hii, makabila kwa ufupi, Jaluo, Mkamba, Mluhya, Mkikuyu. Yani tukiwa hapa mchanganyiko, hatuongei Kijaluo, hatuongei Kikuyu, tuongea Kiswahili.
Yet, not all is lost. In places like Buyangu, Kakamega, mother tongue remains the glue between generations. It's how children speak with their elders, how values are passed, and how identity is preserved.
My mom is from Luhya, my Dad is from Kalenjin. It's about I speak Luhya better. We're not exposed to much Kalenjin. It's because I stayed in my mom's place since I was a child. I think it has benefited me in my social life. Like I can be able to communicate with my other relatives, maybe those who doesn't know Kiswahili or English. I can communicate to them in Luhya.
There's a connection between cognition language. Another area is that when you use your mother language, it gives you confidence. And you know confidence is so critical in education. So that if you are teaching children in Chinga, in Kikuyu, because they have confidence in their Kikuyu, if they don't understand something in class, they will raise their hand and ask you a question in Kikuyu, because they have that confidence. If you are teaching them in English, many of them, they will not be confident in English, which means that they don't ask the question. Now, you can see the connection between not asking questions and, of course, progressing well in education.
And I think in academic life, it's the background. So the mother tongue is the background. It gives you the strong background so to learn other languages like Kiswahili, English. Yes, I think I'm closer to my ancestry because I speak my mother tongue. Because your mother tongue gives you the cultural heritage and the cultural background to your relatives, maybe your grandfather, your ancestors.
Ni vigumu kujitambulisha kama Mluhya kama hujui Kiluhya. Okay, kwa mfano sababu tunakaa ushago, naweza wafunza namna labda nawatuma na lugha ya mama. Nione kama watashikanisha ama watashikanisha, yani nianze kuwafunza pole pole hivyo sasa.
Mother tongue is not just about language. It's about the means of communication that our ancestors used to pass down identity. Our take on this: let us learn to speak our mother tongue. This has been Karita Irungu. Thank you for watching.